Apelekee mama yake atembelee.
Enda, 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 enda.
Na uliongea kwa nini? Wacha waangushe chini ndiye ajue. Saa hii hata akiangusha, hata akikufa saa hii anabeba maiti anaenda naye kwao. Saa hii. Wacha niambie yeye.
Ante.
Ishindwe katika jina la Yesu.
Mama wewe na wewe, mtu akitoka mnagombana nini?
Huyu.
Wacha mtu aende na amani.
Huyu.
Wacha aende na amani.
Huyu.
Shida ni nini?
Manguo yenye imejaa huyu mama magunia na magunia na magunia.
Anatoa ya nini? Aende, aende naye.
Ambia shosho yako aende na hiyo nguo.
Aende naye.
Sawa.
Nimefunga magunia kama kwa mlango.
Wacha atoe.
Ni kama yeva hataki kupeleka nyumbani, aliiba.
Hiyo nguo ukikataa, hiyo nguo uliiba, hiyo nguo ndio ukaniletea.
Hiyo ni kama aliiba.
Kwa nini umekataa kupelekea mama yako?
Peleka hiyo nguo, pelekea mama yako.
Ukaniletea, unatupa ya nini? Hiyo nguo uliiba ndio ukaniletea.
Uliiba, peleka tu.
Kwa nini ameuliza ati alinunulie nguo alafu anataka kutoa?
Guys, nimewatch that video and let me tell you, siku rahisi. I thought hizi vitu hufanyika, zilikuwa zinafanyika enzi zile za kitambo. Okay, kuna bado watu wanafanyiwa vitu kama hizo. Kama unajua umeolewa kwa boma ya wenyewe na wanakuoneshanga madharau kama haya, siku watakufukuza, ondoka uende, hata usiwahi taka kujua unaenda wapi, wewe nenda. Unajua wao wanaona maybe wamekufukuza, utakosa mahali pa kuenda, utakosa namna mahali pa kuanzia, nenda. Mungu atakufungulia njia, utaenda na ufanikiwe. Can you imagine that lady, huyo shosho venye ako na miaka mingi hivyo, anaambia huyu msichana, huyu mtoto hata kama ni kuanguka, wacha anguke, maiti aende, ataokotanga maiti akienda. Like who does that? Hiyo kitu imenishangaza. By the way, kuna watu wanapitia mambo mengi kwa ndoa, changamoto mingi kwenye ndoa. Sasa hata kama wanafukuza mwanamke, mtoto ni wa hiyo boma, mtoto amekosa nini? Damu yenyu imekosa nini mpaka unaongea hivyo? Okay, this child cause ni kama kako na miezi ama labda mwaka. Wakati mtoto atakuwa mkubwa, asema nataka kuonesha, nataka nioneshe kwa shosho mam, kwa shosho ni wapi? Do you think this lady atakuwa na ile memory ya kusema akumbuke nyuma, arudishe mtoto kwao ama kwa shosho yake? Cause kama alikuwa anajaribu kuimagine, aliambiwa huyu mtoto aende na akufi, asiyeonekana, hata akufe aokote waende wazike na huko. Do you think ataachilia huyu mtoto aende kwa shosho, kuona shosho ama kwa baba yao? Anyway, naweza sema hivi kwa huyu mwanaume yuko pale. Mwanaume alisema hata kama mtu ako na makosa, please simwache aende kwa amani. That man. Lakini sasa kuna hao wanawake. Then kuna huyu mwenye amevaa green. Ni kama ameolewa kwa hiyo boma. Na kama hajaolewa pale, ni kama ni sister in law. I'm very sure huyo ni sister in law, msichana wa huyo mama. Cause mwenye mimi sioni kama venye naweza olewa mahali alafu ati mother in law amekosana na mwenzangu ambaye ameolewa kwa boma, eti nitachangia kumfukuza. No, cause I can't do that. Hata cause mimi pia ikifika wakati wangu, maybe that mother atafanya the same thing. Na mother in laws wenye mnafanya hivyo, do you think you're doing the right thing? Mnabeba malaana, mtakufa vibaya. Miaka imeelekea miaka ya kufa, mtakufa mkiwa vibaya. That was very bad. Nimesikilia huyu mwanamke huruma, hata sijui yeye mwenyewe anaenda wapi. Then ukisikia vizuri, huyu mwanadada anasema kuna nguo alimnunulia akamletea kama gift. Anataka mwachie hiyo gift, ataki, anamwambia nenda naye nayo. Hello, wale huwa mnajipendekeza kwa mother in laws. Kuna mother in law wengine wazuri tena sana. Kama unajua mother in law wako hata ni ule umfanyie nini na hataki kuridhika, hawezi appreciate, kazi yake ni kusikiza vitina, kazi yake ni kuvuruga, wachana naye, kaa distance. Ukitaka muishi vizuri na my in-laws kama wale, kaa mbali, utakuwa unakuja kumuona kama mgeni. Wewe ni mgeni, umekuja siku moja mbili, nenda. Msiwahi koseana heshima mahali popote. Cause mother in law kama huyu akutane na blood group O, that lady kamekuwa kazuri, yani hata hana vurugu. Uma mama akutane na msichana blood group O, hata mind atako na mtoto, ataweka chini mtoto, kile kitafanyika pale ni polisi watamalizia. But yeye hana mambo mengi, mpaka anasema aki mtaangusha mtoto, yani hata hana stress. I think that lady is a Kalenjin. But anyway, I think that was Best solution kulingana na huyu mwanamke kwenda bila vurugu, hakutukanana, hakuvurugana, alipanda tu pikipiki akavurugwa na manguo zake, akaenda nyumbani. So ladies, sometimes mlearn something. Ukitaka usiwahi kosana, maybe ukitaka ufukuzwe uende bila kumake noise ama kulia ama kufanya ni nenda tu kama huyu msichana ameenda. Of course ameavoid mambo mingi. Juu hata angepigana, I'm very sure kuna mtu mmoja angeumia pale ama kale katoto kangeumia. But blood group, oh hello, vitu kama hizi ukitaka kuavoid, ondoka tu na uende. I'm very sure penye huyu lady yako saa hii Mungu amefungua milango. Wanasema wivu kwako ni baraka kwangu. Hiyo wivu ambayo amemuonesha, yale madharau yote Mungu anaenda kukusanya. I'm very sure anaenda kulia akiwa kule mbeleni. Na sometimes kuna watu ambao wamenyamaza vitu kama hizo hata hawezi ongea. Anashindwa kuongea, kazi ni kulia ama hata hajizi explain. That's why unasikianga tu kuna mwanadada ako hapa alitoka kwa ndoa, akiulizwa ni nini ilimtoa kwa ndoa haongei. Mambo kama hayo utaweza ongea nini? Maana hata ukifika kwenu uelezee community, uelezee society, uelezee watu wa kwenu, labda hawataelewa. Hawataelewa, watamuona ni mbaya, ametoka kwa ndoa. Sometimes don't judge these single mothers. They are going through a lot. Sasa kitu kama hii, alafu aende huko nje aitwe single mother, alafu aanze kumtusi huyu mwanadada, anaweza rudi kwa hiyo ndoa? Anyway guys, mimi sina maoni, tukutane comment section. Maoni yako ni yepi? Wewe kama wewe mtazamaji, umeona hiyo video imekupendeza? Ama kama hiyo video umeitazama umeichukulia aje? Feelings zako ni zipi? Unaweza sema nini? Anyway guys, stay tuned. Kama huja subscribe, subscribe. Let us meet kwa next video. Thank you so much. Bye bye.